Wilaya ya Momba Mheshimiwa Saidi Juma Irando ametembelea baraza la madiwani leo na kuzungumzia swala la usafi.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, lingine ni usafi. Mji wa Tunduma umekuwa mchafu kupindukia. Nashangaa yupo mtu mmoja anaitwa Pendo anasimamia bado mpaka sasa hivi yupo. Na alikuwepo kwenye semina moja tulikuwa tumeenda Njombe huko. Lakini sioni kama hii imemsaidia. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulitembelea mkoa wa Njombe kwa ajili ya mambo haya. Lakini mpaka leo naona bado matakataka yamerundikana. Huu utaratibu mlio opt kupeleka kwa watendaji wa kata naona haufai. Haufanyi kazi yake. Hawa watendaji naona wame. Hivi watendaji mpo? Mnafanya kazi gani kuhusu kwamba anasinieka wanasimama tu? Mbona matakataka hayaishi? Si mliutaka huu utaratibu nyinyi kwamba ndio muwe wasimamizi wa uchafu katika kata zenu? Mmefeli. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kitu kinatakiwa kifanyike. Kuanzia watendaji, huyo anayejiita afisa usafi sijui afisa nani, nadhani hawa wanatakiwa wajitathmini. Mji umekuwa sio sawa sawa. Yaani unafika pale stendi kwa pembeni huku unakutana na rundo la takataka. Unafika kwenye kona sijui ya wapi takataka. Unafika wapi takataka. Na huyu Pendo yupo tu. Na nyinyi huo mnamsifu kama nani. Mimi sijaona. Sio sawa sawa. Sio sawa sawa.
Kabla Madam Dunia hajasema.
Afisa mazingira ndio afisa mazingira au ndio nani?
Kuna shida Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ndio anaitwa afisa mazingira.
Yaani umeshazoea zoea watu, tumezoeana.
Afisa mazingira wa halmashauri hii mjitathmini.
Watumishi chukueni hatua. Tumesema kazi
Nikisema hivyo, this is my last warning.
semeni kwa nguvu.
Mji hauwezi kuwa namna hii.
Kazi
Kuwa afisa mazingira ni kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa safi.
iendelee. Kuna shida.
Yaani unajua bwana,
Nani yule ambaye
Mungu hamfichi unafiki.
sijui watu wanawajibika kwa watu gani? Afisa utumishi.
Wakati ule sijui huyu ana nani, huyu ndo anafaaga.
Afisa utumishi si ndio wewe bwana? Wewe karibu na utumishi.
Haya, amepewa. Iko hapa. Mbona mji mchafu tu? Au ni mji ni mchafu? Au mji ni msafi? Mzee wa Makambini.
Ni mchafu.
Eh?
Ni mchafu.
Mzee wa uwanjani, mji ni msafi ni mchafu?
Mheshimiwa DC, kwa kweli kauli yako hatuwezi kuipinga kwa maeneo uliyoyapointi sio safi.
Au unaruhusiwa kupinga?
Tutajitahidi kuweka mambo sawa kutumia.
Mji ni mchafu.
Yes.
Majengo. Mzee Mponzi. Mheshimiwa Mponzi.
Kwa kweli mkuu,
Mji ni msafi ni mchafu? Neno moja.
kwa kweli baadhi ya maeneo ni machafu.
Basi.
Baada ya hotuba hii ya mkuu wa wilaya ya Momba, Angel TV imeenda mtaani na kuzungumza na baadhi ya wananchi, na wananchi walikuwa na maoni yao kuhusu swala la usafi wa Tunduma, na haya ndiyo maoni yao.
Sawa, mimi ni mwananchi, natoa hela ya usafi, alafu nafanyia na biashara hapo.
Magari machache. Sawa. Kwa hiyo serikali tunaiomba iongeze magari, maana ndio lawama wanaodai kwamba serikali magari machache.
Kwa hiyo wanasema wale wanaohusika na kutoa takataka.
Ya unakuta takataka zimekaa sana kwa muda mrefu. Umeona? Kwa hiyo tunachotaka bwana, serikali tunaiomba ituongeze magari ili changamoto za kuokoa takataka barabarani.
Ni kweli tatizo la usafi kwa mji wa Tunduma imekuwa ni changamoto sana. Sasa pale na pale ni sehemu ambayo ni mwenyewe nategemea kwamba hapa ndio watoto wakale nyumbani, familia yangu iishi kupitia hapo hapo. Kwa hiyo mpaka nisubiri takataka hizo, sababu muda mwingine takataka zinaanza kuharibika, zinatoa harufu. Inakuwa tena ni changamoto tena kwa wateja wangu. Umeona?
Hadi sijajua unafanya biashara gani. Kunakuwa kuna usalama kwenye hiyo biashara yako?
Hapana, na wenyewe huwa wanakeleka kwanza kutokana na ile takataka zinakaa kwa muda mrefu. Umeona, ile inakuwa inawakera na wenyewe wateja wangu. Kwa hiyo na mimi wateja wanakuwa wameshazoea sehemu ambayo wananikuta muda mwingi. Kwa hiyo ile kwa sababu kuna ule uchafu, naamua nihamishe kazi.